Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu, karibu katika kipindi chako, kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Kabla Hujalala, tukiwa tunatafakari kwa pamoja na kuweza kuangalia mambo ambayo yameweza kurindima bali kuchukua nafasi katika maisha yetu ya kila siku, ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuweze kuyaelekeza ili yasije yakatutia motoni. Bado katika kipindi chako hiki cha leo tutaangazia athari tuliyoathirika kupitia tamaduni za kimagharibi. Wa magharibi, wazungu wametuathiri sana katika mambo mbalimbali. Ni kitu cha kawaida kuonekana kwamba sisi wa Afrika kila kinachotoka uzunguni basi ndio chenye thamani na heshima kwetu sisi. Kila mmoja atatoa mifano mingi tu ya kuhusiana na vitu vya kimagharibi, bali kile anachokiona kwenye TV baada ya siku tatu utakuta na kwetu pia kimeweza kufanywa. Kuna unyoaji mbalimbali ambao ni unyoaji wa kutisha katika nywele. Mtu anakwenda ananyoa nywele zote, anaacha kitu kinaitwa kiduku. Kiduku sijui ni kidudu gani, yani kuonesha kwamba ni kijogoo staili. Hajui wenyewe wanaponyoa katika minyoo yao hii, mara nyingi wanakuwa ni ishara ya imani zao, wakati mwingineo kwamba wana jambo au wana chama chao cha imani fulani kinawagharimu waweze kunyoa vile wanavyonyoa. Kuna mwingine hana tofauti na mwendawazimu, jinsi ya nywele zake alivyoziweka ni nywele matimtimu, aliyezisokota kudhihirisha ule matimtimu yake, anatoka barabarani hana wasiwasi. Staili hii ya ukichaa ambayo inatengenezwa kule nje ya nchi katika ughaibuni ndio staili ambayo leo hii imerejea hata katika nchi zetu, nazo vile vile ikiweza kufanywa, mtu akijiona yeye hasa ndio amependeza. Kumbe kama vile mwendawazimu, kama mwendawazimu mwingineo yoyote, kwa sababu tunafahamu nywele huchanwa vizuri zikawekwa katika hali nzuri. Iweje wewe nywele ndio zipige mafundo na kunyooka kuonekana kwamba wewe umekuwa sasa hivi ni mkichaa? Bali wengineo wanakwenda mpaka wakazigusa imani za moja katika dini ya ujaa, Jah Rastafari. Jah Rastafari mwenye imani ya kwamba Jah people never die, Jah people hawezi kufa, na akinuka na akifa hanuki, na akinuka na Jah people never die. Wanasema Jah people hafi, na akifa haozi, na akioza hanuki, na akinuka hunukia perfume. Hii ni imani ya kijaa Rastafari. Katika dini yao wanakanusha kuwepo kwa umauti, mtu hafi. Unapoweka rasta na wewe ukaziweka, ina maana una sapoti 100% kuwa hakuna kufa. Lakini vijana wetu, vijana wenzetu wameweza kusuka nywele hizi wakimuiga wengineo Berhani Thalathe Robert Nesta Marley, kwa maana kwamba ndiye kiigizo kilichokuwa chema kwa wao, na kuona kwamba Berhani Thalathe ndiye anayefaa kuigwa, pamoja kuwa ni mtu alishakufa muda mrefu, lakini bado miziki yake, nyimbo yake, maneno yake yakienziwa, hata yale maneno ambayo ni mabaya zaidi, lakini watu wameweza kuyahendo kwa kuwa tu wanamuona kuwa anafanana na watu fulani. Tabia hii ya kuiga mambo mbalimbali ya kimagharibi, taifa letu limeweza kurejea nyuma badala ya kupiga hatua mbele. Muda mwingi tumeutumia katika vitu ambavyo havina maana yoyote, ili hali tu kwamba kitu hiki kinatokana na mzungu, kwa hiyo na mimi nikikifanya kitakuwa ni kitu kizuri, ili hali kwamba kinatangaza wakati mwingineo mpaka imani za watu. Kuna alama mbalimbali, alama ambazo zinatumika na watu wenye imani ya masonia. Ni watu Freemason wanaoabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hivi ni dhahiri shahir, Hata katika nchi zetu tunao uwezo wa kuzitumia alama hizo bila ya kujali kitu gani ambacho kimekusudiwa. Hizo ni alama katika alama za masonia ambazo wao Freemason huzitumia katika kupeana signal zao, lakini mimi na wewe nasi tukaenda kuzivaa alama hizi, nasi tunazitumia bila ya kujua wao wanazitumia kwa nini wanazitumia. Nini ni kuiga tu magharibi, na sisi tuonekane kwamba ni watu fulani, watu wakubwa fulani, watu ambao tukiwaiga wao basi tutakuwa tumefikia katika nafasi nzuri. Hata ukosefu wa adabu katika wakubwa zetu na wazee wetu ni kitu kingi ambacho tunaiga kutoka umagharibi, ughaibuni, kwa maana kwamba mtu wa kule si kitu cha kawaida kwenda akaenda akambebea mfuko akamheshimu mtu fulani, kwa sababu wao kila mmoja ana uhuru wake kamili. Tabia hizi za kuiga hao watu wa magharibi katika mavazi yetu, tabia hizi za kuiga watu wa magharibi katika usemaji wetu, maanake sasa hivi ni kitu cha kawaida. Kijana unazungumza naye, lakini anazungumza kama bwana mmoja aliyekufa muda mrefu. Hata tumekwenda mbali, watu wanatamani mpaka maziko waliozikwa makafiri fulani, yani na wao wafanyiwe. Angalia Tupac Shakur Amaru, ni mmoja katika wanamuziki wakubwa waliovuma wakati huo. Tupac Shakur Amaru mwaka 96 ama 97, wakati anakufa Tupac Shakur Amaru, anauawa, kulifanyika kitendo kimoja cha ajabu sana katika mazishi yake. Huyu bwana aliunguzwa kama anavyounguzwa watu wengine, alichomwa. Alivyomaliza kuchomwa, majivu yakapewa wale jamaa zake ambao ndio washikaji zake. Walivyopewa majivu yale ya ndugu yao Tupac Shakur Amaru, walikwenda zao watu wote wavuta bangi wenzake, wakenda wakagawana yale majivu, wakachanganya na bangi, majivu yote yakavutwa, wakiamini kwamba wanamvuta hekima za Tupac Shakur Amaru. Sasa na tabia hii pia imekuja leo hii katika nchi zetu, watu wanatamani kuweza kuzika watu wao katika hali hii, ili hali ni kudhihirisha cha kwanza kwamba wahusika ni watu wa motoni, kwa sababu pale ambapo umechukua ndugu yako katika mazishi yake ukasema lazima achomwe moto, ina maana ni kudhihirisha kuwa huyu si mtu wa kheri, ni mtu wa motoni. Lakini cha pili, utavutaje majivu ya mtu aliyekufa aliyechomwa, halafu uyavute? Una imani kwamba unavuta hekima zake, unazitia katika moyo wako, unazitia katika kifua chako, unazitia katika akili yake. Na maana kwamba huu ni uenda wazimu wa hali ya juu. Uenda wazimu huu ndugu yangu ndio ambao mimi na wewe tunautaka leo hii kuiga watu wa kimagharibi, nawe huo mwenda wazimu kama hawa waliotangulia katika kuitangaza misimamo na tamaduni ambazo sio tamaduni sahihi. Tukiiga umagharibi tukiuleta katika nchi zetu, tujue kwamba tumejiandalia moto wa Jahannam, lakini pia tumejiandalia uharibifu wa mazingira yetu tuliokuwa nayo. Ni kitu cha kawaida leo hii kukuta dume zima limeweka kipuli, ana cheni, hana tofauti na mke wa mtu, ili hali magharibi huko wanaofanya hivyo huwa ni wake wa watu, ni watu ambao wana waume zao. Sasa wewe nawe unapoweka ni mtihani. Au ni kitu cha kawaida kumkuta kijana ametepesha suruali, kwa maana iko nusu ya makalio yake. Wenzetu wanaita muharisho kule Kenya, sisi tunaita katakei Tanzania, lakini maeneo ya Sudan wanaitwa system, yani amevaa system. Kijana mwanaume wakati mwingine ana maumbile makubwa, halafu amechukua suruali iko nusu ya makalio yake, anakwenda na hata utembeaji wake ni wa kujitanua tanua kama mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kwa nini wenzetu wamevua nguo hizo na kuonyesha kwamba makalio yako vile, bali wengine wanaita kuwa ni monk style, style ya nyani. Kwa hiyo wewe unapofanya vile ni jinyani, yani huna thamani yoyote, huna thamani kwa Allah, huna thamani kwa tabia yako hii unayoifanya. Kuiga sio kila kitu kilichofanyika magharibi kina thamani. Mengine ni ushenzi, mengine ni ujinga, mengine ni upuuzi ambao tunauchukua kutoka kwa wazungu kuweza kuleta kwetu bila ya kutambua watu wanamaanisha kitu gani.
Kuna jengine la ajabu, siku hizi watu wanavaa visuruali kama vichupa, suruali kiasi ambacho akitaka kuvua unaweza pia ukamwonea huruma ukamtafutia glisi labda apake kwenye ile suruali ili ndio suruali itoke. Hana uhuru. Sasa mwanaume wa vipi unayekwenda ukabananisha mwili wako ili uonekane maungo yako? Mwanaume uficha maungo yake. Mwanaume wewe hutamaniki na mwanaume mwenzio, shepu zinakuwa ni za wanawake. Iweje na wewe mwanaume pia uonyeshe hipsi zako na kujibana, uoneshe wakati huo umejibana, halafu suruali iko nusu mlingoti na umeweka mahipsi yako kuweza kumuonesha. Ni biashara gani ambayo unawatangazia watu wengineo? Huu ni umagharibi tunaoiga ambao utatugharimu daima na utatufanya sisi tuweze kupoteza heshima zetu katika jamii. Ayuha alhabibi almushahid, tuwe makini sana na tabia mbaya hizi za kuwaiga wa magharibi. Wa magharibi hawana kheri kwetu sisi, bali mambo mengi wanayoyafanya yanakuwa na athari mbaya. Kule magharibi wapo pia vijana ambao ndio taifa linalowategemea, sio wavaa milegezo. Maanake ukiangalia wengi katika wavaa milegezo wanaotembea kule magharibi ni wale black Americans, ndio wanaoanzisha mitindo ya unywaji wa ajabu, viduku, kuvaa maherini, ni Black America. Lakini wengi wao katika watu weupe ni wachache mno ambao utaenda kuwakuta wanavaa vitu hivi. Wewe chunguza, tutakuja kuniambia. Na ukiwakuta basi ni fimbo au alama za umasonia ambazo wanazitumia kuweza kupata mali zao. Ndugu yangu, tafakari kabla hujalala, kesho uweze kuchukua maamuzi. Kama ndio wewe ambaye tayari umeweka herini, itoe herini yako. Kama ni mtoto wako mnasia, toe herini. Kama amevaa vikuku kama mwanamke, Mwenyezi Mungu amewalani wanaume wenye kujifanisha na wanawake na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Mpaka hapo tutakapokutana katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.